Hey.
Unawaza mawazo yako mbali. Shida nini? Umeishiwa na nguvu? Zungumza basi. Tuambie, umetazama vipi mpira leo?
Da.
Unakosa la kusema.
Siwezi kuongea chochote kiukweli.
Yaani umetazama mpira na huwezi kuongea chochote. Haushauri chochote, haujaona mapungufu yoyote.
Mapungufu yapo.
Kama yapi?
Sijui niseme ni uongozi, sijui niseme ni wachezaji. Lakini kiukweli kwa mwendo huu hata tuletewe hapa Pep Guardiola wa Man City, sidhani kama tutatoboa.
Unadhani shida iko wapi? Tatizo liko wapi?
Mimi nadhani kuna uongozi kwenye, yani kuna shida kwenye uongozi. Huenda kuna shida kwenye uongozi, lakini pia kwa sababu wewe angalia hapa CEO anatoka anataka hata kuulizwa anakimbiza gari. Mwisho wa siku anaoumia ni sisi mashabiki wa Simba ndio tunaoumia. Kwa sababu mechi ikiisha watu watapongezana huko, watapeana mikono wanaondoka zao. Sisi ambao tunatoka zetu mitaani kuja kuangalia mechi ndio tunaumia. CEO anatoka pale hata kuhojiwa hataki, anakimbilia kwenye gari yake, gari inaondoka spidi. Badala ya kusikiliza hata, kwa sababu sisi ndio watu kusikilizwa, aseme bwana shida ni nini, shida nini angalau, lakini yeye anaondoka zake spidi.
Aseme.
See.
Kwa hiyo hapa hata aje nani bado tatizo litakuwa pale pale.
Mimi nadhani yani kuna haja maboresho makubwa sana kuanzia benchi la ufundi mpaka uongozi. Nadhani ipo haja hiyo.
Mmefungwa na Azam, wanasema je, dabi itakuwaje?
Kiukweli ni aibu. Ni aibu kubwa kwa sababu Azam kasare na Singida. Singida jana kapigwa. Leo hii Azam alosare na Singida alopigwa na kufunga wewe.
Goli mbili tena.
Ni aibu kubwa sana. Yaani aibu.
Kikosi leo umetazamaje kutokea kile ambacho amekiacha Pantev mpaka Matola amecheza nacho dhidi ya Mbeya City na leo?
Ndio maana dada nakwambiaje, yani hata aje Pep Guardiola wala Man City hatuwezi kutoboa.
Sasa shida kikosi, uongozi ama wachezaji wajitume?
Mimi nadhani uongozi una shida pia. Japo wachezaji wana shida yao, lakini siwezi kulaumu wachezaji moja kwa moja, hata uongozi mimi nadhani una shida. Kwa sababu alikuwepo hapa Pantev hivyo hivyo, hakuna tulichopata. Makocha kibao wameshapita hapa, Matola anacho hapo hapo, lakini hata kusema abadilishe mfumo wa kubadilisha hakubadilika, hakuna chochote. Yaani ni vile vile wanakuja makocha anatimuliwa, anaachwa yeye, anaenda na kikosi, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Sasa maana yake ni nini? Ina maana hakuna anachokifanya. Kama hakuna anachokifanya, naye ni wa nini kukaa naye? Si bora naye atolewe tu, benchi lote livunjwe, tuanze upya. Ni hivyo.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Haya, asante.